Itakuwa ni baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu pale ambapo ukiwa umefanana na mtu maarufu duniani ambaye anapendwa, ikiwa ni actors, ikiwa ni artist, ama ikiwa ni players au mwanamichezo yoyote yule ambaye ni mwenye ushawishi duniani na anapendwa. Itakuwa ni zawadi tosha sana kutoka kwa Mungu, na inawezekana ikawa ni fursa ya wewe kujipatia kipato na maisha yakazidi kusonga ukiwa na mkwanja mrefu sana. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu tu ya kwamba umefanana na mtu maarufu. Tumeshashuhudia sana kuweza kuona watu mbalimbali wakiwa wanapata deals, kwa maana endorsement, kufanya pia vitu ambavyo vinaingizia fedha ndefu sana, ni kwa sababu tu wana look like na mastaa tofauti duniani. Sasa leo kutoka nchini Kenya pia nimekusogezea story ambayo inamuhusu jamaa mmoja kutoka kule nchini Kenya ambaye kwa sasa hivi yupo busy sana kuweza kufanya show katika maeneo tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Ni kwa sababu tu ana muonekano sawa na msanii kutokea kule nchini Nigeria wa kuitwa Ruger, ambaye ni hitmaker wa nyimbo ya Girlfriend. Na kama wewe pia ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa tayari umeshaonana na hii story ambayo nakuzungumzia hapa, au itakuwa umeshaonana na picha za huyu jamaa ambaye kwa kiasi kikubwa mi binafsi nasema kweli kabisa ana muonekano sawa na Ruger. Na hapa kuna video ambayo nitaweza kukuachia ili uweze kumuona kwa vizuri zaidi akijaribu kuweza kuvaa mavazi ambayo hata Ruger anapendelea kuyavaa, lakini hata ile style pia kuweza kuficha jicho lake moja. Hata jamaa pia anafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kuweza kubeba ule uhalisia wa mfanano wa Ruger. Na ukiangalia hata bleach pia ni lile lile ambalo ameweza kuliweka katika kichwa chake ili kuweza kuhakikisha kwamba mfanano unakamilika kwa 100%. Kuna hii show ambayo ina trending akiwa ameweza kuifanya huko nchini Kenya, watu wakiwa wamehudhuria kwa kiasi kikubwa sana na watu wakiwa wameweza kumpokelea vizuri sana na wengi wakitamani pia kuweza kupata naye picha, lakini tunaambiwa tu sababu yoyote ni kutokana na kwamba amefanana kwa kiasi kikubwa sana na Ruger. Sijajua Ruger hii anaipokeaje, kwa sababu kuna mtu huko anaingiza fedha kupitia mgongo wake. Lakini kama itakuwa unakumbuka vizuri, ndani ya mwaka huu pia tulishuhudia Drake akimpiga stop moja kati ya mtu ambaye alikuwa anafanana naye kwa kiasi kikubwa kutoka kule nchini Marekani, ambaye alikuwa anafanya show kwa ajili tu ya kuwa amefanana na Drake na alikuwa anaimba hata nyimbo zake, na ilifika hatua ambayo Drake akaamua kuweza kumpiga stop kwa sababu alikuwa anafika hatua kwamba ukihitaji kupiga naye picha itabidi uweze kulipa kiasi kikubwa sana cha fedha, kitu ambacho Drake kilianza kumchukiza na kuamua kumpiga stop. Na jamaa alisitisha kuweza kufanya show kwa sababu Drake alisema kwamba pindipo atakapoendelea kufanya show na kuimba nyimbo zake katika majukwaa basi ataweza kumfungulia kesi mahakamani. Kwa hiyo jamaa akaishia hapo, lakini kwa kiasi kikubwa kipindi cha nyuma alikuwa tayari ameshaingiza fedha nyingi sana na alikuwa yupo busy sana kuweza kufanya show. Leo yuko hapa, kesho yupo kule, endorsement kibao, matangazo kibao, alikuwa tayari ameshaweza kufanya. Endelea kusalia na Nyera Media kwa ajili ya kuweza kupata more info, more update kila siku na kila.
Wapi nuru ya Ruger wewe? Wapi nuru ya Ruger wewe? Ruger, take it away. Irene, are you one?